Mjadala unaoendelea sasa hivi nchini Tanzania ni kuhusiana na masuala mazima ya vikwazo ambavyo nchi ya Marekani imeweza kuwekea baadhi ya viongozi wa serikali akiwemo Bwana Paul Makonda ambaye ni tangu utawala wake akiwa mkuu wa mkoa wa jiji la Dar es Salaam. Lakini wa pili ni Faustine Mafwele ambaye amewekewa hivi karibuni kutokana na masuala mazima ya kisheria yanayohusiana na usalama wa haki za kibinadamu nchini Tanzania. Lakini wanaharakati wamesimama na kusema vikwazo hivyo basi kuna uwezekano hata viongozi wengine wakaweza kuwekewa, na ukishaweka vikwazo basi kuna uwezekano hata uchumi wa nchi ukazorota, kwani Tanzania bado inategemea mambo mengi kutoka nchi ya Marekani, misaada mbalimbali. Lakini sasa hadi kufikia kuanza kuwekeana vikwazo, kuna uwezekano hata uchumi wa nchi ukaweza kuzorota. Sasa nikipitia karatasi mbalimbali za mitandao ya kijamii zikiwemo za X, kupitia ukurasa wa Tanzania Leak, wao wamesema kwamba JWTZ kama kweli mpo pale Marekani itakapomwaga vikwazo, ina maana uchumi wa nchi utaporomoka, tena utaporomoka kweli, hata na familia zenu zinaweza kuteseka. Lakini pia shilingi itakuwa kama toilet paper. Dawa tumewaambia mapema sana, muondoeni vikwazo na muweze kufanya mazungumzo na Marekani. Lakini sasa misaada hiyo ikikwama, basi kuna uwezekano hata mambo mengine yakaweza kutokwenda kabisa. So kwa taarifa nyingine nyingi usisahau kutufollow kuweza kupata mambo kemkem.